Washirika wa Ukraine wanaoongozwa na Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi NATO wametangaza kupeleka silaha za hali ya juu za ulinzi wa anga huko Kiev baada ya mfululizo wa mashambulizi ya makombora ya Urusi. Silaha zilizoahidiwa na Uingereza, Kanada, Ufaransa na Uholanzi ni pamoja na makombora na rada. Hapo awali Marekani ilitoa ahadi kama hiyo, huku tayari mfumo wa teknolojia ya juu kutoka Ujerumani tayari upo Ukraine. Ahadi hizo zinakuja wakati washirika wa Ukraine kutoka mataifa 50 wamekutana katika makao makuu ya NATO mjini Brussels. Taarifa zaidi na David Nkya.
Ukraine inasema Urusi ilirusha zaidi ya makombora 100 na kutumia makumi ya ndege zisizo na rubani siku ya Jumatatu na Jumanne ili kuharibu miundombinu ya nishati sambamba na kulenga maeneo mengine ambayo siyo ya kijeshi. Takriban watu 19 waliuawa katika siku ya kwanza ya mashambulizi hayo huku mamia wakijeruhiwa vibaya. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari huko Brussels, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesema ana matumaini nchi nyingi zaidi zitajitokeza ili kuipatia Ukraine vifaa vya kijeshi katika mapambano yake ya kushinda uvamizi wa Urusi.
I have every confidence that countries
Nina imani kabisa kwamba nchi zitafanya lolote ziwezalo zikiweza kutoa uwezo wa ziada. Umesikia tukizungumza kuhusu kutoa NASAMS, mfumo wa juu wa makombora wa anga wa Norway, na hiyo ni hatua nzuri, itawezekana kweli wasaidie wa Ukraine. Ulinisikia nikisema hapo awali kwamba Ujerumani inatoa mfumo wa IRIS-T, ulinzi wa anga, na tena natarajia kuona uwezo zaidi. Tuliona baadhi ya nchi nyingine zikijitolea kutoa silaha kwa mifumo hiyo ya NASAMS leo, na ndivyo ilivyo, daima inatia moyo. Kwa hiyo nia madhubuti ipo kufanya kila tuwezalo kwa muda tuwezavyo, na kujitolea tena kunatia hamasa.
again was inspiring.
Kwa upande wake, mbunge wa Ukraine Ivanna Klympush amesema anatumai mkutano wa NATO utasababisha nchi za magharibi kusambaza silaha za daraja la juu zaidi kwa Ukraine haraka iwezekanavyo.
It's the high time right now to step up that aid that has been coming to Ukraine, and the quality, quantity, and speed of delivery of that assistance is absolutely crucial in order to protect the lives of Ukrainians and in order to ensure that Ukrainians are capable of defending themselves.
Ni wakati muafaka sasa wa kuongeza msaada ambao umekuwa ukija Ukraine kwa ubora, wingi na kasi ya utoaji wa msaada huo ni muhimu kabisa ili kulinda maisha ya watu wa Ukraine na ili kuhakikisha kuwa raia wa Ukraine wana uwezo wa kujitetea. Na natumaini sote tunaweza kufanya kila liwezekanalo ili kuipatia Ukraine aina ya kisasa ya mizinga ambayo inahitajika sana kwa kufanya mashambulizi yoyote ya kukabiliana nayo.
And I hope, finally, that we all can kind of break the vicious circle of providing Ukraine with modern type of tanks that are so much needed conducting any counteroffensive.
Kufikia sasa hakuna taifa lolote lililochukua uamuzi wa kufanya hivyo, na wakati umefika sio tu wa silaha na mali nyingine, lakini pia kwa ndege ya kivita, na hii bado inasubiri.
So far, none of the nations has taken still pending.